Ya Simba imeendelea na mfululizo wake wa kujiandaa na mchezo wa kimataifa ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pamoja na afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali wameongea na waandishi wa habari siku ya leo na kuweka wazi namna ambavyo wamejiandaa ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata matokeo mazuri. Sambamba na hilo, wamezindua jezi yao mpya ambayo ikiwa na maneno ya Visit Tanzania katika eneo la kifua, ambayo ndiyo itakayotumika katika michezo hiyo ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho katika hatua ya makundi. Pamoja na hayo, kikubwa zaidi wamezungumzia namna ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo wao huo Jumapili dhidi ya ASEC Mimosas kutoka kule Ivory Coast.
Ndani ya kimataifa. Ni kweli tulitaka kufika quarter finals ya CAF Champions League na kutolewa iliturudisha nyuma kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia nyingine ya Confederation Cup. Malengo yetu kwenye Confederation Cup ni semi-finals. Tumemwambia mwalimu alipofika, tunataka kuingia kwenye semi-finals. That is the minimum. Minimum. So sisi tunasubiri, najua mwalimu amejipanga. Unaona benchi la ufundi wanahangaika sana na analysis, tunapata wachambuzi na watu wa nje wanatusaidia kwa sababu wanajua muhimu. Malengo ya club yako pale pale. Number 1, ubingwa. Number 2, FA Cup. Number 3, semi-finals of Confederation Cup. Ndo target zetu. Msimu bado inaendelea, nadhani imechangamka kidogo, tutasubiri. Na Confederation Cup tunaanza. Tulifanya mechi yetu mwanzo mwezi wa 12 na sasa tumeingia kwenye group stage. So tusubiri mechi ya Jumapili na kwenda mbele. Mechi itakuwa ngumu, but mimi naamini timu yetu ni nzuri, timu yetu ni bora, sio tu Tanzania. Naona tuko kwenye high level in Africa na tuna nafasi kubwa hata kupata kombe, but target ni semi-final. Asante Nasibu kwa swali.
Kuhusiana na slogan, msimu huu wakati tunaanza kwenye Simba Day, tulikuja na slogan ya One Team One Dream. Tunaifanya hii ni slogan ya msimu na itakuwa ni formula yetu tunapoanza msimu ambao tunapofungua msimu, kwa maana kwenye Simba Day tuna come up na slogan ambayo tunakuwa tunaitumia kwa msimu mzima. Kwa hiyo tunatumia One Team One Dream, lakini kwa kipekee kabisa tumeamua kuihuisha, kuikumbusha. Unajua kuna kizazi kipya cha mashabiki wa mpira wa miguu, wanashabikia lakini pengine hawafahamu moto wa klabu. Kwa hiyo msimu huu pamoja na kuwa na One Team One Dream, lakini kuelekea kwenye mechi hii tunasema nguvu moja. Kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo tunaingia nayo kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo kila wana Simba wakati ananunua tiketi afahamu kabisa Simba nguvu moja. Ratiba, wapinzani wetu wanakuja leo, watafanya wapi mazoezi na nini? Hilo si muhimu sana kwetu kwa sababu sheria zimebadilika siku hizi za CAF. Mtu ama mgeni anaingia kwenye nchi, kila kitu anajifanyia mwenyewe, lakini tunachofahamu ni kwamba siku moja kabla ya mchezo, kwa maana ya Jumamosi saa 10 kamili watafanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini asubuhi yake kutakuwa na mkutano kati ya makocha ASEC Mimosas dhidi ya pamoja na makocha wa Simba Sports Club.